Wewe kijana ambaye unanisikiliza kutoka popote pale, maana hapa tunafuatiliwa kutoka nje ya Tanzania,
And you among where you hear me, we have been followed different apart from this country.
wengine wako Tanzania mikoa mbalimbali.
Other they are coming from other regions in Tanzania.
Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka ambayo hautajua utafanya nini.
Just remember your God in the day of your youth. For the years you will be uncertainty.
Na katika hata uzee pia,
Even in old age,
kama ilivyo kwa viongozi wetu kina Pastor Bizlema, kina Pastor Mwakifuna, kina Pastor Nanguka na hata pastor wetu wa mtaa Pastor Kise Magoma.
as in our leaders, as we see Pastor Bizlema, Pastor Moses Mwakifuna, Pastor Nanguka, even Pastor Kise Magoma.
Yohana anasema katika kitabu cha Ufunuo akiwa mzee sana mwaka wa 95 AD,
And John says, when you read the book of Revelation, elder years, in 95 AD,
akiwa amefungwa katika kile kisiwa cha Patmo,
he was captured in the Patmos.
katika uzee mwema ndiye ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo.
In the good elder is the one who writes the book of Revelation.
Wazee mnaweza mkamtumikia Mungu hata katika uzee pia.
Elders, you can serving God.
Tuseme amina pia kwa ajili ya wachungaji wetu wote.
Let us say amen. Amen.
Basi jana tukawa na somo zuri sana
Yesterday we have a thrilling sermon, which says,
ambalo ilikuwa inasema rangi ya karne.
the color of century.
Rangi ya karne.
The color of century.
Kuna rangi nyingi kila mwaka ambazo huwa zinatolewa.
We have been a lot of looking different colors per year.
Na shirika moja ambayo inaitwa Pantone la ulimwengu mzima.
One among the institution called Pantone,
Na ukiachana na hizo rangi za kila mwaka,
apart from those colors for every year, yesterday we see and remember, there is a great color
jana tukagundua kwamba kuna rangi bora zaidi ambayo ni zaidi ya karne
which is more than colors, which makes us to follow Jesus, to believe Jesus.
inayotufanya sisi tumfuate Yesu, tumwamini Yesu, tubatizwe. Na hiyo rangi ni ubatizo wenyewe.
And that color is baptism.
Unapobatizwa mpendwa, unatangaza kwamba wewe umemwamini Yesu.
When you are baptized, you proclaim you believe in Jesus.
Unatangaza kwamba Yesu alikufa msalabani, akafufuliwa.
You proclaim Jesus died in the cross. He resurrected.
Ndiyo maana ubatizo wa kweli ni kuzamishwa kabisa ndani.
That